Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen katika moja kati ya show za Fiesta, ambapo tunafahamu kwamba tokea mtu mzima Rayvanny atangaze kujitoa katika lebo ya WCB, amekuwa akipata nafasi ya kuwa pia katika majukwaa fulani tofauti tofauti ambayo hapo awali alikuwa hawezi kuparticipate kulingana na kwamba utaratibu wa kupata yeye nafasi katika maeneo hayo ulikuwa ni mgumu, ukizingatia kwamba alikuwa yuko chini ya lebo ya WCB. Lakini tokea alivyotangaza kwamba amejitoa, amekuwa akipata nafasi tofauti tofauti kama vile kufanya kolabu na baadhi ya wasanii kama vile wakina Billnass, ambapo kitu kama hicho kilikuwa ni kigumu kidogo hapo awali. Lakini ukiachana na hizo kolabo, pia vile vile tulimuona akipanda katika stage ya Nandy Festival. Nakumbuka kama ilikuwa ni Mwanza au Arusha kama sijakosea. Lakini pia vile vile tumemwona akipata nafasi au fursa ya kuperform katika jukwaa la Fiesta ambalo linasimamiwa na Clouds. So hii inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny alikuwa amepata hiyo exposure au opportunity ya kuparticipate katika event tofauti tofauti, lakini tokea hii issue bwana, mambo yawe tofauti. Ni kwamba kuna tetesi ambazo zimesambaa kwamba kumbe Rayvanny tayari amesharudi na kwenda kuomba msamaha WCB ili asamehewe arudi katika lebo ile kutokana na kiasi cha fedha ambacho aliwekewa kwa ajili ya kulipa ili aweze kujitoa kilikuwa ni kikubwa mno. Lakini it is what it is, amesha saini mikataba katika majukwaa tofauti tofauti, kwa hiyo lazima aendelee kuperform kama vile kwa mfano kwenye jukwaa hilo la Fiesta. So tukiitazama hii issue bwana, ni kwamba tokea Rayvanny apate nafasi ya kuperform Fiesta bwana, ni kwamba kumekuwepo na mavaibu yamekuwa ni mengi. Of course tumeona bwana amefanya kitu ambacho hatujawahi kukionaga kikitokea hapa Tanzania, kama vile kuingia katika stage akiwa katika truck bwana, yani truck inazungumzia ni katika semitela. Yani huyu ndio msanii ambaye kiukweli lazima tumpe props pale anapofanya vitu ambavyo ni unique kama hivi, kuingia ukumbini na semitrailer na kuperform ndani ya semitrailer hilo ni kitu ambacho hakijawahi kutokeaga hapo awali, lakini kimetokea kwa mtu mzima Vanny Boy. So ukiachana hiyo issue ni kwamba katika moja kati ya performance ambazo amezifanya Rayvanny, japokuwa na vitu vingi vikubwa ambavyo anavifanya kama hivyo, lakini airtime ambayo anaipata huko mitandaoni hailingani na vitu ambavyo anavifanya. Yani watu hawamzungumzii Rayvanny kiasi hicho, yani hawamzungumzii ukilinganisha na vitu au effort ambayo anaionyesha katika mziki wake. So lazima ajiongeze, na tukiangalia kwa undani kabisa, moja kati ya mbinu ambazo Rayvanny amezitumia katika swala zima la kujiongeza ni kuzungumzia baadhi ya vitu stejini. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platinumz naye alikuwaga anatumiaga hii mbinu. Kwa mfano, kuna siku Diamond alishawahi kipindi Harmonize alivyojitoa tu pale WCB, Diamond alisimama stejini na akazungumza, akawa anaimba freestyle, akasema kwamba nimeshasalitiwa na jeshi na wakashindwa kunipindua. So hiyo ni moja kati ya trick ambazo Diamond alikuwaga anatumia, anamzungumziaga Harmonize kwa ajili ya kugain attention na vitu vingine kama hivyo, ambavyo ni vitu ambavyo vinaendaga viral sana mitandaoni. So the same thing applies pia kwa Rayvanny, naye pia amefanya hivyo hivyo, na yeye pia katika show yake hapo amemtaja Harmonize, lakini yeye amegusia hii controversy ambayo inaendelea kati yake yeye pamoja na Paula, kwamba amedai kwamba alishawahi kupelekwa mpaka polisi kisa demo alimsababisha yeye mpaka kupelekwa polisi. Kama nakumbuka vizuri, kuna kipindi zile video zilivyovuja ilisemekana kwamba Rayvanny ndiye aliyezivujisha, hivyo basi ikamsababisha Rayvanny kupelekwa mpaka polisi. Lakini baada ya hapo ni kwamba mpaka sasa hivi hapa inasemekana kwamba Rayvanny tayari amesharudi. No, sorry, mpaka sasa hivi inasemekana kwamba msichana huyo huyo ambaye alimsababisha Rayvanny kwenda polisi ambaye ni Paula, sasa hivi yuko karibu na Konde Boy. So huo ndo mmoja kati ya freestyle ambayo pia ameifanya this time around Rayvanny ili tu kupata airtime, na watu wameitafsiri kwamba Rayvanny amefanya hivi ili aweze kuzungumziwa. Kwa hiyo amefikiria, ameona kwamba ili awezungumziwe inabidi amtaje Harmonize stejini, yani atupe kijembe kwa Harmonize ili apate nafasi ya kuzungumziwa. Hebu sikiliza hapo.
Nimekuwa kama toy, eti nashindwa hata kuenjoy. Demu alinipeleka mpaka polisi, leo ameenda kwa Konde Boy.
Yeah, anasema kwamba leo nimekuwa kama toi hata nashindwa kuenjoy. Demu ambaye alinipeleka polisi leo Amekwenda kwa Konde Boy. Mambo hayo. Kwa hiyo hapa alikuwa anarifaa kwa Paula kwamba sasa hivi Paula ndo alisababishaga yeye akapelekwa polisi, lakini sasa hivi ameenda tena kwa Konde Boy kule kule.
Nimekuwa kama
So hii bwana, watu wameitafsiri kwamba Rayvanny anatafuta attention ili aweze kuzungumziwa. Bwana, ndio maana amemgusia hapo Konde Boy, yani Harmonize. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana leo, na ukipita hapa katika mitandao, kwa mfano kuna mtu hapa amepost amesema kwamba bwana huyu mwamba bado anamlilia Paula. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana kiukweli Harmonize anapigwa vita na watu wengi. Akikaa kidogo mara Mwijaku, akikaa kidogo akikaa hajakaa sawa Rayvanny, akisimama kidogo apumue Diamond, H Baba, Isa Azam, Lokole ka bwana jeshi la mtu mmoja kweli kweli Harmonize Konde Boy. So hiyo ni moja kati ya maoni ya wadau, lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa naye pia amepost hiyo video akasema kwamba bwana haya jamani, kutaja jina la msanii mwenzako huu ni ubunifu au ni ushamba au ndio kutafuta attention ya watu ilipo? Ameuliza hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa ameposti, ameandika kwamba kwa nini wasanii wa WCB hawawezi kufanya kitu bila kumhusisha Harmonize? Haki sawa, ameandika hivyo. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana kiukweli tujadili sio kwa ubaya, tetea upande wako usishindwe kusema ya kwako, ameandika hivyo. Lakini ukiachana na hivyo pia vile vile kuna mtu mwingine naye pia hapa ameposti amesema kwamba bwana huyu dogo wa Mbeya naona ameanza kuchekesha watu. Lakini Abi Kubanga naye pia ameposti hiyo akaandika hapa chini kwamba sasa ulitaka huyo msichana aende wapi? Yani amemjibu kwamba Rayvanny hapo amesema kwamba demo aliyempeleka polisi ndiye sasa hivi ameenda kwa Konde Boy. So Abi Kubanga amemjibu wewe ulitaka aende wapi? Bwana, lakini maoni ya watu sasa, comment sasa hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ana mhaho huyu jamaa hana lolote. Kuna mtu hapa anaitwa Make Prince Official amesema kwamba kiukweli amemuita vizuri sana Konde Boy, penzi lako na Paula litakuwa tu kama la jeshi na mama yake Paula. Kidogo kidogo utaanza kuimba nyimbo za kumuita Paula, kumleta Paula karibu na wewe pia kama alivyofanya Harmonize kwa Kajala. Okay? Beleza ameandika kwamba bwana anamaanisha ulitaka aende Mbeya bwege wewe, ameuliza hivyo. Ngoma Comedy amesema kwamba bwana nilijua huwezi vumilia bila kuzungumza haya. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli dogo calm down, huyo Richard ameandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine amesema kiukweli jamaa ameshavurugika. Mjaji Mtembezi amesema kwamba bwana dogo anatakiwa afanye hivyo ili tusimsahau. Yani anadai kwamba Rayvanny inambidi amzungumzie Harmonize ili watu wasije wakamsahau. Yani anahisi kama vile watu hawamzungumzii Rayvanny, hivyo basi inabidi amzungumzie Harmonize ili apate attention. Ukiwa kama mdau una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.